Akakimbia ng'ambo ile. Sasa wakawa na ndugu yangu pande ile, mimi nikasema Kibaki tosha. Tukatembea pamoja, kaendelea namna hiyo, na nyinyi yale yalifanyika. Baada ya haya tukaja ile katiba 205, tukaja pamoja na hii. Kutoka hapo sasa 207 akaja pamoja, tukaungana pamoja, tukatembea pamoja. Kufika 2013 akaenda ng'ambo yake pande ile na mimi pande nyingine. Tukawa na CORD, ndugu yangu Weta na Kalonzo. 2017 tena tukaja tena tukakuja pamoja na yeye na hao wengine ndugu yangu wote. Kwa hivyo tumetembea pamoja kwa muda mrefu. Hata ndugu yetu huyo Uhuru tulikuwa naye 205 tukawa pamoja. Tulipofika 207 akatuambia sisi ili mawimbi ya Kibaki iko ngumu sana kule kwangu. Wache mimi niende ng'ambo ile, tutakutana huko mbele. Tukaenda hoja, yeye akaenda kule. Kwa hivyo sasa pale tuko tunaelekea. Hiyo 2017 mnaona yale yalifanyika. Baadaye tukaenda hata mpaka mahakama. Mahakama kafanya. Tukamwambia jamaa, sisi sasa tuongee, wakakataa. Watu wetu wakaanza kufanya maandamano, kususia chakula, kususia makampuni. Mambo yakaenda mrama. Kaenda kama tukasema kama ni mbaya ni tuende Uhuru Park. Tulienda Uhuru Park. Tulienda Uhuru Park. Baadaye sasa, baada ya kwenda Uhuru Park huko, ikawa watu wanasusia makampuni ya kununua chakula na kadhalika, na watu wanakufa kwa maandamano, kwa giza. Wengine wakasema hii mambo imekuwa mbaya sasa, sisi sasa tutangaze uhuru wetu, tuchome mapicha yote ya Uhuru, tuanze kutoza watu wetu ushuru na kuendelea mbele. Kona hiyo itasambaratisha nchi. Ndio ndugu yangu akasema tuzungumze. Na mimi nikamwambia tuongee wale wote ambao walikula kiapo peke yao. Na kulikuwa ile kiapo ya Kasarani, ile kiapo ya Uhuru Park, sio?